Nisomee Luka 8:9.
Au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotewa na moja, asiyewasha taa na kufagia nyumba na kutafuta kwa bidii hata aione, na kutafuta,
Na ku, na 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 kutafuta kwa bidii ili aione.
na kisha kuiona,
Na akisha kuiona,
waita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, "Furahini pamoja nami, kwa kuwa nimepata tena shilingi ile iliyonipotea."
ehe, ehe, kitu kilichopotea kinatafutwa. Maneno haya Bwana Yesu alisema, huyu mama alikuwa na shilingi 10, lakini shilingi moja ikapotea. Akawasha taa, akachukua ufagio, akainama, akaitafuta kwa bidii. Alipoitafuta kwa bidii, alipoipata, akaita majirani zake, "Njooni mfurahi pamoja na mimi, iliyopotea nimeipata." Haleluya! Haikupatikana bila bidii. Soma hiyo sehemu ya pili. Akaitafuta.
Akaitafuta.
Hebu inua sauti msemaji, acha kuongea kioga ati.
Na kutafuta kwa bidii hata aione.
Akaitafuta kwa bidii hata aione. Yesu anasema, Mungu anasema, mkinitafuta kwa bidii, mkinitafuta kwa mioyo yenu, nitaonekana kwenu. Kama useme amina sha. Kuna kunitafuta kwa bidii. Mkinitafuta kwa bidii, kwa akili zenu, kwa nguvu zenu, nitaonekana. Ili mtu atafute kwa bidii, lazima awe tayari kulipa gharama. Bila gharama huwezi tafuta kwa bidii. Ambia mtu, lazima uanze kulipa gharama. Mwambie neighbor, lazima uanze kulipa gharama. Kama unataka kumwona Mungu, mwambie kama unataka kumwona Mungu, kuna gharama ya kulipa. Kama hauko tayari kulipa gharama, utakuwa Mkristo mwenye visababu vya kukuguide, lakini vinaweza kuwa kizuizi cha wewe kuona